Sauti yako pamoja nasi, mshukuru Mungu kwa kinywa chako. Hii ni siku ya 10 katika mafungo yetu ya siku 40. Mwambie tena Mungu asante, na Mungu aseme na moyo wako asubuhi hii ya leo. Baba, tunakuabudu, pokea sifa na utukufu na heshima. Uhimidiwe kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ni wewe umetuokoa na kutuponya usiku huu, na umetuamsha wenye nguvu na afya kwa rehema yako kuu na ya ajabu. Nasi tunaanguka mbele za uso wako, e Bwana, tunatubu, tunaungama, tunaomba rehema. Yamkini tumekutenda dhambi, rehemu, samehe na achilia uovu wetu. Mwana kondoo wa Mungu ichukuae dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Kristo Mwokozi, utuhurumie, utuoshe kwa damu yako ya thamani. Saa hii na majira haya, e Bwana, upende kusema na kanisa lako waziwazi. Asante kwa ajili ya siku hii ya 10 ya mfululizo wa mafungo yetu ya siku 40. Baba, tunaanguka mbele za uso wako asubuhi ya leo. Tunakusihi kama uishivyo na roho yako ikaavyo, ukapate kusema na watoto wako. Uangalie, e Mungu, na kukumbuka dua na sala na maombi ambayo watoto wako wameomba katika nyumba hii hata asubuhi ya leo, na yale ambayo watoto wako wameandika katika diary hizi, e Bwana, mpango mkakati wa miaka kadhaa ijayo ambayo watoto wako tunasimama kwa maombi. Baba, ninakusihi usimame na ukatutetee kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wa majeshi, tunajiachilia katika mikono yako yenye nguvu na yenye rehema, na ndiposa Bwana tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, roho zote za uasi, mamlaka za giza, nguvu za mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunavunja vifungo, tunavunja nira, tunavunja kuta na viambaza, tunang'oa maroho yote ya kipepo na kuzivunja madhabahu zote za Baali. Uweza wako ajabu, e Bwana, ukapate kutufunika asubuhi ya leo, na useme na kanisa lako, warudishie watu wako afya, waliochoka, waliokata tamaa. Kila hekima ya kiganga tumeiharibu kabisa kwa damu ya Yesu, na ibada hii ikafunikwe na nguvu zako. Miliki, tawala, tamalaki katika jina la Yesu. Heshima na utukufu na uweza na enzi na nguvu zina wewe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Pigie Bwana tena makofi mengi asubuhi ya leo. Tafadhali simama, abudu pamoja nasi maabudu ya asubuhi ya leo, lakini wimbo wetu wa maabudu wa mafungo ya siku 40, Mungu atayafuta machozi na hasara.
Kwa mji wa mwangaza hapana usiku, hautapita tena, hapana usiku. Kwa mji wa
Keti katika kiti chako cha muujiza asubuhi ya leo, ukae katika uwepo wa Mungu wetu. Hii ni ibada ya masifu ya asubuhi, ibada ya Morning Glory, siku ya 10 katika mfululizo wa mafungo yetu ya siku 40. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo Bwana asifiwe. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono, alafu tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Ninawakaribisha sana ninyi wote mliopata neema ya kuabudu pamoja nasi katika maabudu ya masifu ya asubuhi, ninyi ambao mmeweza kufika hapa asubuhi ya leo, lakini wale ndugu zetu ambao wanaabudu pamoja nasi online, wanaabudu nasi pia kwa njia ya television ya Rabi TV, television ya Kikristo, lakini pia wale wanaoabudu nasi kwa njia ya radio. Ninawakaribisha sana katika ibada hii na katika siku hii ya 10 ya mfululizo wa mafungo ya siku 40. Bwana asifiwe. Wapendwa mabibi na mabwana, asubuhi ya leo naomba ufungue tena pamoja nami Biblia ya kwako katika kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko ule mlango wa 5. Kitabu cha Marko mlango wa 5 mstari wa 18 mpaka wa 20. Kitabu cha Marko ule mlango wa 5 mstari wa 18 mpaka wa 20. Kitabu cha Marko ule mlango wa 5 mstari wa 18 mpaka wa 20. Na Biblia inasema hivi: naye Yesu alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu. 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 Kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu. Enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu. Enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu. Hebu niwekee huo mstari pale tafadhali. Naomba urudie tena pamoja nami. Enenda zako, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu. Tena enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu. Tena enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu. Very important. Ni muhimu sana kuelewa hilo jambo. Na andiko letu la pili ni Zaburi ya 133. Zaburi ya 133. Biblia inasema hivi. Zaburi ya 133, Biblia inasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermon ushukao milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Amen. Tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Uhimidiwe kwa sababu unatupenda na unatuwazia mawazo ya amani. Mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, Mungu unayetupenda, unayetuwazia mawazo ya amani, na ninakusihi upende kusema na kanisa lako Waziwazi asubuhi ya leo, wabariki watoto wako wanaoabudu nasi mahali mahali. Ulitume neno lako lisikurudie bure. Utupe kufunuliwa na kuelewa na maandiko, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Wapendwa mabibi na mabwana, tunaendelea na mafungo yetu ya siku 40. Leo ni siku ya Jumatano, siku ya 10 ya mafungo yetu, na tumeangalia neno kuu linalotuongoza katika kitabu cha Injili ya Yohana mlango ule wa 16 mstari wa 33b. Biblia inasema, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Neno la kitume, neno la kichungaji, neno la faraja ambalo nimetumwa kusema na ulimwengu. Kitabu cha Isaya 41, Biblia inasema, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Na tuna neno au mada tunayoidiskasi kwa pamoja. Mada kuu ni tabasamu tena, smile again. Na tuna mawazo ya kufikirika, ruhusu tabasamu lako libadilishe ulimwengu, wala usiruhusu ulimwengu ubadilishe tabasamu lako. Ruhusu tabasamu lako libadilishe ulimwengu, wala usiruhusu ulimwengu ubadilishe tabasamu la kwako. Let your smile change the world, don't let the world change your smile. Let your smile change the world, don't let the world change your smile. Na tunamshukuru Mungu, tumemwangalia mtu ambaye ni kama case study kwetu, ambaye amesimama na tabasamu la muda mrefu, miaka 27 ya manyanyaso na mateso, Nelson Mandela. Na hapo ni challenge kwako unapotumia miaka miwili ya COVID-19 na ukakata tamaa, unapokompea na miaka 27 na bado Nelson Mandela alikuwa na akili zake timamu, na pia alitumia tabasamu lake kubadilisha ulimwengu wa weusi wa South Africa na duniani kote. Wapendwa mabibi na mabwana, asubuhi ya leo tunaendelea na kichwa chetu cha asubuhi hii, tabasamu tena, smile again. Na hapa tunaongelea juu ya tabasamu la familia, tabasamu la familia. Na kwenye masuala ya sociology tunazungumza juu ya the nuclear family bond, NFB, the nuclear family bond. Nazungumza juu ya tabasamu la familia, lakini hapa nitajaribu kukazia mambo ya kibiolojia, mambo ya kijamii, mambo ya kifamilia yanayosababisha pia kuwa na kitu kinachoitwa ukoo. Hapa tunazungumza juu ya the nuclear family bond, the nuclear family bond, NFB. Mabibi na mabwana, kutokana na hoja ya msingi ambayo tangu jana tumeidiscuss asubuhi, jioni nimezungumza kidogo, na leo ninajaribu kusummarize, kumaliza. Haishi mambo ya familia, hayaishi masuala ya familia, hayaishi hata siku moja, hayaishi. Lakini hapa nataka tu angalau asubuhi ya leo kudiskasi, na pengine nitakuwa na discussion na nitaruhusu pia discussion baada ya hapa kwenye magroup mbalimbali. Sifundishi isipokuwa ni discussion. Bwana asifiwe. Lakini pia nitaruhusu. Hoja ya msingi hapa ni namna ambavyo Yesu alivyomwambia yule kichaa aliyepona, na aliomba aende pamoja na Yesu, na alikaa makaburini miaka mingi. Lakini kwa nini Yesu alimruhusu akamwambia, enenda zako kwa watu wa kwenu na watu wa nyumbani kwako? Hebu nirudishie tena ule mstari pale tafadhali. Yesu akamwambia enenda zako, sema Lakini Yesu hakumruhusu. Yesu hakumruhusu kutokurudi kwenye familia. Yesu hakumruhusu kutokurudi kwenye familia. Aliomba asirudi kwenye familia. Sijui kwa nini hakumkumbuka baba yake na mama yake na ndugu zake. Pengine kulikuwa kuna majeraha, sijui. Sijui kama hayo mapepo yalitokea huko nyumbani na pengine alikuwa ana awareness ya nyumbani kwao. Lakini kimsingi hakutaka yeye kurudi nyumbani. Lakini Yesu hakumruhusu, bali alimwambia enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu. Enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu. Na jana nilizungumza juu ya family stress, familia iliyokuwa imebeba msongo mkubwa kwa ajili ya huyu ndugu ambaye alikuwa ni mgonjwa kwa muda mrefu. Sasa hapa asubuhi ya leo Yesu alipomwambia arudi zako, nenda zako nyumbani kwenu na kwa watu wa kwenu, nyumbani kwenu na kwa watu wa kwenu, enenda zako nyumbani kwenu na kwa watu wa kwenu, enenda zako nyumbani kwako na kwa watu wa kwako. Sasa hapa tunazungumza juu ya tabasamu la familia. Na jana jioni nilizungumza zaidi na sina haja ya kurudia hata jambo moja. Ukitaka kujua unaweza ukatembelea kwenye library yetu ya YouTube. Lakini nilizungumza habari za Yusufu, namna ambavyo Yusufu aliondoka, ndugu zake walimuuza na wakasahau ya kwamba wana asili iliyowafunga hawa wana wa Yakobo waliotoka kwenye viuno vya Yakobo. Na kuna vitu vya asili ambavyo nilisema jana, sheria ya asili katika hii nuclear family bond NFB, biology inaenda mpaka kwenye DNA. Kwa hiyo wakasahau, lakini walikuwa na vitu vya asili vilivyounganisha. Nilisema tena juu ya tumbo la mama, juu ya kitovu cha mama, juu ya ziwa la mama, juu ya jiko, sufuria na mwiko. Na nataka nikuambie wale wana wa Israeli kilichowapeleka Misri, walipigwa na mwiko, walipigwa na jiko, walipigwa na sufuria, walipigwa na vijiko walivyokuwa wanapokezana nyumbani kula. Usije ukaona vile vitu vinavyofanyika kwenye familia ukafikiri ni vitu vidogo. Walipigwa na mwiko na walipigwa pigo ambalo lilisababisha dunia nzima kupata njaa ya miaka 7. Baadaye kwa sababu ya mapigo ya mwiko na jiko na sufuria na chungu, ndicho kilichowapeleka Misri kwenda kumtafuta Yusufu. Sasa mabibi na mabwana, hapa nataka kuzungumza juu ya mambo mawili. Jambo la kwanza nitapenda kuzungumza, kuna makundi mawili hapa. Kuna akina Yusufu waliouzwa. Yaani kuna akina Yusufu ambao washapigwa bei, wengine wamefukuzwa, wengine wananenewa maneno mabaya. Kwa hiyo kwanza nataka kuzungumzia juu ya Yusufu ambaye ndugu zake wamemuuza, ambao usaliti umetokea. Jambo la kwanza, kama unaandika uandike tu. Jambo la kwanza ambalo ningeweza nikashauri asubuhi ya leo, kwa sababu hii tunayoita the nuclear family bond, yaani hichi kinachounganisha familia, asili inayounganisha familia, it's so powerful, ni nguvu kubwa sana ambayo haiwezi kuharibiwa na maneno ya kisiasa, influence, sayansi, maendeleo, utajiri, chuki, uchawi na vitu vingine vinavyofanana hivyo. Huwezi kuharibu. Ukijitahidi utahangaika tu, lakini saa yako itakuja, bado utarudia pale pale. Na pengine unaweza ukasababishia dunia kupata njaa. Yaani unaweza ukawa na njaa kila mahali dunia nzima unakokwenda, hakuna chakula, mpaka utarudi pale pale ambako ulipakataa na kupatukana na kukashifu. Kwa hiyo kwa jambo la kwanza, kwa Yusufu aliyeuzwa asubuhi ya leo, ningemwambia nini Yusufu aliyeuzwa? Mimi ningemwambia Yusufu aliyeuzwa asubuhi ya leo, tulia, chapa kazi. Tulia, chapa kazi, fanya kazi sana, alafu weka akiba ya kutosha, kwa sababu hao jamaa watakuja na njaa soon.
Alichokifanya Yusufu Misri ni kufanya kazi sana, akakusanya chakula kwenye ghala, na alikuwa anajua dunia itakuwa na njaa ya miaka 7, na wale ndugu zake watakuja kwenye hiyo njaa. Kwa hiyo kuna watu ambao kwenye familia mmenenewa mabaya, mmekataliwa, mmenenewa, mmejisikia vibaya. Ni akina Yusufu waliouzwa. Usiogope. Kwenye kampuni, yani umenenewa vitu ambavyo kimsingi unaviangalia umekata tamaa. Ushauri wangu wa kichungaji asubuhi ya leo na kile ambacho nazungumza kutoka kwenye hii madhabahu, practice, fanya vile vile kama alivyofanya Yusufu aliyetangulia. Hujawahi, sio wewe wa kwanza kuuzwa. Na balaa ni kwamba familia haiuzagi watu wa ovyo, inauzaga vile vichwa. Yaani wale watu ambao wamebeba destiny zao, familia yenye ushetani na uenda wazimu wanawauzaga. Kwa hiyo sio wewe wa kwanza kuuzwa, hata Yusufu aliuzwa, lakini ndiye alikuwa amebeba destiny yao. Na hii ni roho ya ufukara na jangwa na ukame na ukaufu na utasa. Ni roho inayoondoa tabasamu kwenye familia. Ni roho la jangwa na utasa la familia. Kwa hiyo kama umetendewa kwa hiana kutoka kwenye hii madhabahu, ninakuomba kuna mambo machache ya kufanya. Jambo la kwanza, tulia. Jambo la pili, fanya kazi ya bidii ya kufa na kupona, weka akiba, kwa sababu hao wajamaa watakujia tu, lazima warudi, na wakirudi watakuwa wamepinda kama dawa ya mbu. Kama kuna watu wanaoelewa, nisaidie kumpigia Bwana makofi yanayoeleweka hapa. Watakuwa wamepinda kama dawa ya mbu. Saa hiyo watakapokuja, uwe na akiba ya kuwapa. Kama ni mtaji utawabusti tena. Jana nilikuambia juu ya jamaa mmoja ambaye alienda kwa mganga wa kienyeji, akaambiwa amroge ndugu yake, na akamroga kwa kuambiwa afunge siku 99, na katika hizo siku 99 awe anamtaja huyo ndugu yake kumuitia umaskini na ufukara mara 99 per day. Kwa hiyo amefunga siku 99. Mganga alimwambia kuna aina 99 za majini, kwa hiyo funga siku 99 kulingana na idadi ya majini, aina za majini, alafu kila siku huwa unamuitia ufukara mara 99 huyo ndugu yako. Badala yake yeye ndiye alifukarika mara 99. Baadaye alipokuja ofisini kwangu, nilipoongea naye akaniambia nilikwenda kumroga ndugu yangu kwa kifungo hiki. Nikamwambia kitu cha kwanza, mimi nakuomba tena kafunge uombe rehema siku 40. Kwa hiyo akaenda siku 40 kama mafungo kama haya. Aliporudi nikamwambia muite ndugu yako. Yule ndugu yake alikuwa ni balozi. Na anasema nilimchukia tu kwa sababu alikuwa balozi, ameoa mzungu, anakuja nyumbani na watoto wa kizungu, ana maisha mazuri, nimemkasirikia. Nikaamua kumtia adabu. Ile adabu yote ikanirudia. Huwezi kuamini. Yule jamaa akaniambia ofisini, mchungaji, si tu kwamba aliniroga, alishawahi kunitafutia na majambazi. Naambia ukamtafutia ndugu yako majambazi Lakini jamaa alikuwa amefukarika, yani ameisha, amechakaa. Hana shilingi 500. Anakuja ofisini kwangu namuombea, anaomba nimpe nauli ya kurudi nyumbani. Alipokuwa amepigika vibaya nikiwa mchungaji wa Kariakoo. Unajua kilichotokea? Yule ndugu yake akasema nimetafuta kupatana naye muda mrefu, lakini kwa kuwa leo amekuja mchungaji na ana shida, naomba umwambie akatafute biashara yoyote anayoweza kufanya, nitamsaidia. Huwezi kuamini, yule jamaa alimpa mtaji wa milioni 300, milioni 300 wakati wa Kikwete. Pigie Bwana makofi yanayoeleweka na ya shangwe. Na akapokea, na bahati nzuri yule ndugu ameingia kwenye biashara. Sijui kama yuko kwenye ibada hii, basi niishie hapa. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Lakini amebarikiwa na amefanikiwa. Kwa hiyo nataka nimwambie Yusufu uliyeuzwa, chapa kazi. Wamekutenga, wanakunenea mabaya, wana muungano wa uasi, usihangaike. Chapa kazi, tengeneza euro, tengeneza dola, tengeneza shilingi, weka hapo, maana wajamaa hawa watakujia. Na hili nilikuwa nataka nitamke neno gumu, Mungu amenisaidia nimenyamaza. Lakini nataka nikuambie huu ni mzigo wako.
Yaani hichi ni kifurushi chako cha kubeba. Usisubutu kuachana, usisubutu kuvunjika moyo ukapata psychological torture. No, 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 no. Chapa kazi na endelea kutunza yale mambo ya msingi. Kama kuna wazazi, watu wazima, Yusufu alisimama na akawatetea na kuwatunza hata wazazi wake. Lakini wapendwa, jambo la pili na ambalo nataka kudiscuss asubuhi ya leo ni juu ya family prayers, maombi ya kifamilia. Maombi ya kifamilia. Maombi ya kifamilia. Maombi ya kifamilia ni ya muhimu sana. Na pengine inawezekana kwenye familia kukawa kuna mgawanyiko kwa sababu ya fitina mbalimbali zinazopandwa ndani ya familia. Lakini ni muhimu sana kuwa na angalau family prayers, maombi ya kifamilia. Na maombi ya kifamilia yanayopofanyika kwenye nuclear family bond, yani watu wawili au watatu wa familia moja wa damu moja wakasimama kuomba, impact yake ni kubwa sana, kwa sababu Biblia inasema ndiko Bwana alikoamuru baraka. Are we together? Ndiko Bwana alikoamuru baraka. Kwa hiyo kama kuna angalau amani kwenye familia, ni muhimu sana kutengeneza hicho kitu tunachozungumza juu ya tabasamu la familia kwa maombi ya familia. Ni ushauri, maombi ya familia. Na maombi haya ya familia ni ya muhimu sana. Na mimi ningependa kuzungumza hapa ya kwamba ndoa isiwe sababu ya kuondoa umoja wa familia. Yaani ndoa isiwe ni kirusi cha kuharibu the nuclear family bond. Narudia tena, ndoa isiwe sababu ya kuondoa umoja wa familia. Ndoa isiwe kirusi cha kushambulia nuclear family bond. Isiwe ni kirusi cha kuua NFB. Na hapa nitaweka mapozi kidogo. Nitaweka mapozi kidogo hapa. Kuna watu ambao wameoa au wameolewa, na baada ya kuoa na kuolewa ni kama wamekuja na task force ya kuhakikisha ndugu mkubwa na ndugu mdogo, dada mtu na kaka mtu, huyu na huyu hawaongei. Yaani hawaongei. Kuna ndoa moja nilisimamia, na yule bibi harusi hajavua shela. Mume wake alikuwa ni mtu ambaye anapendwa. Unajua kwenye familia kuna mtu ambaye ni kiungo, anapendwa na familia nzima. Kwa hiyo pamoja na kwamba ni bwana harusi, lakini walikuwa wanamuita ndugu zake kumuuliza maswali, kwa sababu yeye ndio Yusufu wa familia. Kwa hiyo anamuuliza, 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 anamuuliza. Sasa yule bibi harusi akakasirika. Na sisi tumesimamia ndoa. Niko pale nimesimamia ndoa. Akakasirika. Na mbona anakuitaita namna hii kila kitu nakuuliza uliza? Nikamwambia huyu ana bondi kwenye hii familia. Kwenye familia kuna mtu mmoja ambaye ni taa na ni nuru kwenye hii familia. Ni amebeba tabasamu la familia. Yeye ndiye anajibu maswali yote ya familia. Ni Yusufu wa familia. Kwa hiyo mwache wamuulize tu. Wanamchosha mume wangu. Hajakaa kidogo hapo hapo. Yaani my God, tuko hapo mbele. Nilimwambia pale pale, pamoja na kwamba alikuwa mdhamini wa ndoa. Nikamwambia, akasema nimeingia kwenye hii ndoa sasa watapata adabu. Nikamwambia hebu rudia. Akamwambia nimeingia kwenye hii ndoa sasa nitawarekebisha. Nitawarekebisha, nitawatafutia station na mita bendi. Nikamwambia unarekebisha nini? Kuondoa umoja wa familia ndio unarekebisha. Nataka nikwambie kuna kitu ambacho tunakisoma kwenye sociology. Kuna kitu ambacho tunasoma kwenye psychology, the nuclear family bond. Kwenye biology tunazungumza juu ya DNA. Ni kitu kikubwa kiko ndani kwenye bones, kwenye damu. Wewe tumekuunganisha hapa madhabahuni, tukaona kama haitoshi, tukakupa na cheti, tukakupa na karatasi ya kanisa na ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa ndugu mmoja na ndugu mwingine hawana cheti. Wewe kwa sababu tuna mashaka na wewe.
Nimekupa cheti, karatasi ya kusaini, halafu na mashahidi wamesaini kwenye hicho cheti. Lakini usijaribu kwenda kuingia kwenye DNA. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Usijaribu kwenda kwenye nuclear family bond. Utafeli tu. Kwa hiyo yule bibi harusi akasema tuko naye pale na mimi nimesimamia ndoa. Mama mchungaji ni shahidi, mtamuuliza. Nikamwambia pale pale hautaenda mbali kwenye hii ndoa. Pale pale nikamwambia hautaenda mbali. Na kweli wamedivorce mahakamani. Hakwenda mbali. Na ameleta kisirani kwenye ile familia vibaya mno. Tumeongea makesi na makesi, hakwenda mbali. Let me talk to you. Unajua, acha tuzungumze ukweli. Ha? Wakati mwingine nasemaga this is the naked truth. Uhalisia wa ukweli na unauma. Ngoja nikwambie mpendwa, usiingie kwenye ndoa ukasababisha mume wako au mke wako kwenye familia ambayo ndiko alikokaa kwa muda mrefu kana kwamba hapaswi tena na wale ni maadui. Sio maadui hata kidogo. Hichi kitu kinachoitwa nuclear family bond ndicho kinachotengeneza ukoo katika bara la Afrika, ndicho kinacholeta uniqueness ya Waafrika duniani, inayosababisha kuwepo na mjomba, kuwepo na shangazi, kuwepo na mama mdogo. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, yani umeolewa, usijaribu kumganda mume wako kama ruba. Yaani usije ukamganda mume wako au mke wako kama ruba. Kuna mdudu fulani anaitwa ruba, au kama sijui, yani unang'ang'ana. Amini umependwa, amini ni mzuri. Ukiona huamini, rudi tena kwenye kioo jiangalie mara ya pili. Enough is enough. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Mimi labda nitoe ushuhuda. Mama mchungaji Kimaro amenibariki sana kwenye huduma yangu ya kichungaji kwa mambo machache ya msingi ya maombi ya familia. Kwa miaka 10 iliyopita mama mchungaji Kimaro alianzisha family prayer. Kwao wako 7, wamezaliwa 7. Akaanzisha family prayer. Yeye na ndugu zake hao 7 wakaanza family prayer yao. Kwa hiyo wakawa wanafanya maombi mpaka kesho wanafanya maombi. Wanakutana, wana siku za mafungo, wana siku za kuomba, wanakutana siku nzima. Ananiambia kesho kutwa tutakuwa na maombi hapa nyumbani. Wengine wako Moshi wanasafiri wanakuja. Wale walionyonya ziwa moja. Amenifundisha kitu cha ajabu sana mama mchungaji Kimaro. Tena mngempigia mke wangu makofi hata asubuhi ya leo. Amenifundisha kitu cha ajabu sana. Mama mchungaji Kimaro aka organize hiyo prayer. Kwa hiyo ananiambiaga mchungaji, tuna maombi kesho kutwa. Tunataka kutumia sitting room fulani na tutakaa hapo kwa masaa 10. Kwa hiyo tafadhali utuache. Unajisikiaje kwa mfano? Nikamwambia hivi sasa hapa Dar es Salaam mimi ndio mchungaji muombaji, nimeokoka, hamnikaribishi. Akaniambia hayakuhusu. Hayakuhusu, haya ni ya kwetu. Tuna mambo ya kwetu ya kuomba, tuna mambo ya kwetu ya kudiscuss. Haya hayakuhusu, ni sisi 7. Na kwa kweli wanakuja na wafungulia mlango na waandalia mahali pa maombi, wanaomba, wanakaa, wanazungumza. Uwe na hakika huko ndani ya maombi kuna kipindi cha kusikiliza wadhamini. Kwa hiyo watakuwa na uchambuzi wa kusikiliza potelea mbali, hata kama nachambuliwa potelea mbali, lakini nachokijua ni kwamba kuna nguvu kubwa ya maombi ndani ya ile familia. Are we together? Sasa furaha nilionayo ni kwamba nikasema hivi hawa wanaombeaga nini? Nikasema usije ukakuta kuna mapinduzi ya Zanzibar yanafanyika hapa, sina habari. Kwa hiyo nikavizia notebook ya maombi. Mama mchungaji ndio leader wa maombi. Nikavizia notebook yake. Nikakuta kule huduma ya mchungaji Kimaro. Mungu mpe kibali. Mungu nikasema Sasa hivi nakumbushaga kila siku, naambiaga jamani yale maombi ya familia. Kwa hiyo ukiniona nahubiri hapa kuna familia, kuna nuclear family bond. Sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa ambao wanasimama kwa maombi. Na mimi nataka nikuambie watu waliozaliwa Wakanyonya ziwa moja na kitovu kimoja, wakapatana, wakaomba. Pita mbali. Nakwambia pita mbali, pita mbali. Sisi tunaomba hapa, tumeunganishwa na umoja wa kikombe cha damu ya Yesu aliposema twaeni mnywe, na tena akasema twaeni mle, huu ndio mwili unaotolewa kwa ajili yenu, hii ndio damu inayotolewa. Umoja wa kanisa upo kwenye kikombe cha sakramenti ya meza ya Bwana. Lakini umoja wa familia, it is so powerful, na ndiko Mungu aliko amuru baraka. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa? Kwa hiyo baada ya kujua ya kwamba hawa watu wanafanya kitu cha baraka kwenye maisha yangu namna hii, mimi ndio nawakumbushaga sasa, jamani, maombi mwaka huu, maombi. Nasema yanakuhusu? Nasema yananihusu sana jamani, maombi mwaka huu, maombi, maombi jamani, maombi. Na mama mchungaji, hata juzi mama mchungaji aliorganize maombi. Nimeshangaa namna ambavyo wanasimama kwenye maombi ile familia, siwezi kukwambia, na mafungo, na nimeona nguvu ya Mungu ya ajabu katika maombi yale ambayo tunasema family prayer, kwenye hiyo nuclear family bond, NFB prayer. Hebu punga mkono wako. Sasa asubuhi ya leo kile ambacho ninaweza nikashuhudia, nimeona Mungu akitujibu kwenye familia yetu kwa namna ya pekee sana. Uwe na hakika wanapokutana wakiombea watoto, sisi wote tuliooa na kuolewa pengine kwenye hiyo familia, ujue watoto wetu wanabarikiwa. Lakini pia watoto wetu wanaunganishwa, wanajua mama mdogo, wanamjua mjomba, yani wanaunganishwa kwa namna hiyo, wanaelewa. Kwa hiyo ni maombi yangu kusema lazima kwanza tuwe na vitu vinavyotuunganisha. Sasa mimi kama mimi sio, yani mimi sio memba wa hayo maombi yao, pamoja na kwamba ni mchungaji muombaji, lakini ikifika hapo nawekwa bench na nimekubali, lakini nimeona faida ya kwake. Sasa habari ya kuoa au kuolewa, unampiga mke wako marufuku, hana ruhusa kuongea na kaka yake, hana ruhusa kuongea na mdogo wake. Akiongea na baba ni kama anavuta bangi, yani anaongea chichomi kama vile ana kosa la bangi. Unamtenganisha na familia kiasi ambacho ya kwamba akiongea na familia ni kama ana madawa ya kulevya, ni kama ana kesi ya jinai ya kujibu. Unafikiri unatengeneza familia? Hutengenezi familia, unatengeneza laana, unachokoza vita ya sufuria, kijiko, mwiko, ziwa la mama, vikikuamkia. Ndio maana unalipa deni benki aliishi. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi, wale ambao wananielewa sawa sawa. Kwa hiyo mimi kama mwanandoa ningeweza nikashauri, wacheni hawa tuliokutana nao na Mungu akatujalia kufunga ndoa, hawa wanafamilia, usijaribu kusimama kama kirusi cha kupiga huo umoja wa familia, usisubutu. Waache, wana mambo ya kudiskasi. Usiwe na wasiwasi, hata kama ukidiskasiwa kwa mazuri. Hebu punga mkono wako. Unaweza ukawa ajenda. Sasa kama ajenda je? Kama mchoyo utadiskasiwa tu. Watakaposema sema jamani, jamani, mmetuletea wifi, lakini watazungumza. Sasa watu wakae mahali mdomo unuke na wewe upo. Sababu wanayo ya kukudiscuss wa kuacha kwa sababu gani? Ukiwa una wasiwasi kwamba unasemwa, jirekebishe. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa? Ya, ukiwa na wasiwasi unasema jirekebishe. Kama ni mchoyo, hupendi, una fedha, huwezi kusupport wanafamilia, wakikutana wale ni wadamu, watakusema. Na wakikusema ukisikia jirekebishe. Hallelujah. The nuclear family bond. Kwa hiyo nafikiri kwamba usiwe na wasiwasi. Never doubt yourself. Usijionee shaka. Usijionee shaka kana kwamba najaribu kumbana mke wangu asiwasiliane na ndugu zake, najaribu kumbana mume wangu asiwasiliane na ndugu zake. Huo ni uenda wazimu. Unambana kwa nje, JDNA unaweza kuiondoa ile bondi, na unaweza ukasababisha vitu vingine vya laana kwenye maisha ya kwako. Lakini jambo jingine la ushauri tu wa kichungaji. This is the family talk. This morning, this is the family talk. Hii ni mazungumzo ya kifamilia asubuhi ya leo.
Namalizia mazungumzo yangu ya kifamilia asubuhi ya leo kwa kusema jaribuni kuwa na network ya family prayer na duniani kote. Na sisi tumeanzisha ibada ya WPO, World Prayers Online, ambayo mnaweza mkajiorganize kwenye simu watu wawili, watatu, wanne, na mkaomba kule WPO, hata kama ni wawili ambao mnapatana. Anzeni ninyi ambao mnaweza kuanza. Najua kuna vitu vinaingia kwenye familia na vinaleta mpasuko, lakini angalau kutakuwa na Yusufu na Benjamini. Hata kukosekana Yusufu na Benjamin. Wewe Yusufu na Benjamin, ungana na sisi. Wapigie watu wawili watatu, waambie saa 5 utakuwa na maombi. Fanya appointment WPO, mnajiorganize, mnafanya network kwenye ibada. Wale wa WPO watawasomea neno, watawafariji, alafu wataomba na ninyi. Mara mbili mara tatu utaanza kuona giza kwenye familia linaondoka. Are we together? Are we together? Kwa hiyo wale walioko Marekani, kwa mfano this morning, this week tumetuma watumishi wenzetu Father Beatus pamoja na mwinjilisti Mbonea, wako Upareni na familia ilisambaratika vibaya mno, na wameenda kule Upareni kwa ajili ya kwenda kufanya maombi ya deliverance. Lakini pia hapa tumekuwa na vikao vingi vya familia kujaribu kufanya reconciliation. Kwa hiyo wako kule Upareni saizi. Lakini pia WPO imekuwa sababu sana ya hawa watu, nusu ya familia, zaidi ya robo tatu ya familia wako Marekani, na wale Waswahili wachache wako hapa. Na ni ile nuclear family nazungumza juu ya nuclear family bond. Wapendwa, wapendwa, tumieni huduma ya WPO kuweka network ya maombi, kuweza kushiriki dunia nzima. Naweza mkashiriki, mkaomba appointment ya masaa fulani na mkafanyiwa huduma, na huduma hii ni ya masaa 24, na huduma hii inafanyika bure, angalau kupata nafasi ya family prayer ya kuomba. Nafikiri ni mwasisi wa maombi ya familia hapa ni mama mchungaji Kimaro. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mwisho, nawatakia kutabasamu tena wewe na familia yako. Nakutakia kutabasamu tena wewe na familia yako, na Mungu akupe neema ya kusimama. Lakini yule ambaye ulikuwa una maneno umeshaharibu, jitie moyo mkuu, mfuate na mrudie Yusufu wako. Usipomrudia, miaka 5 ya njaa bado ipo pale pale. Yaani hali yako mbaya kwa miaka 5 ijayo iko pale pale. Kwa hiyo kazana umwendee Yusufu wako Misri haraka, manake njaa haijafika katikati. Yaani mapito unayopitia ama makisirani unayopata haijafika katikati, bado mara 5 ya mateso ulionayo ulio mpaka sasa. Wakati wana wa Israeli walipoenda kwa Yusufu walikuwa na njaa ya miaka 2. Yusufu akawaambia bado miaka 5 mingine ya njaa. Kwa hiyo balao ninolalo bado mara 5 ya hapo. Wahi kwa Yusufu wako. Nenda tu, hata kama ulishatukana, ushasema mbovu, si unajua wewe mwenyewe ulivyo na kiherehere na ulivyoshachafua. Nenda tu. Nenda tu. Hauna njia nyingine. Hutoki. Una pa kwenda. Nenda tu. Maana ndiko Mungu alikoamuru baraka. Kwa nini uende? Maana ndiko Mungu alikoamuru baraka. Nisikie makofi mengi ya shangwe, haleluya. Maana ndiko Mungu alikoamuru baraka. Na mimi nawatakia baraka za Bwana wanafamilia wote asubuhi ya leo. Mungu wa neema aende akawaonekanie, maana huko ndiko Bwana alikoamuru baraka, na Jehova akakuonekanie kwenye maisha ya kwako, kazi za mikono yako. Washindi wangesema amina kwa vigelegele vya shangwe. Ninawatakia baraka za familia asubuhi ya leo. Wako wapi wanafamilia wanaosimama na kumpigia Bwana makofi ya shangwe? Wako wapi akina Yusufu wanaosema Jehova, nipe nguvu ya kufanya kazi, nipe nguvu ya kuweka akiba? Pigie Bwana vigelegele vya shangwe tena. Haleluya. Tafadhali chukua diary ya kwako pamoja nami, inua tu mkono wako juu. Let me pray for you. Baba, katika jina la Yesu, ni asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Na mimi ninawabariki watoto wako wanapoondoka hapa. Naziombea diary hizi na malengo na yale ambayo tumeandika siku hii ya 10. E Bwana, usikie na ukatende. Zikubali dhabihu na sadaka zetu asubuhi ya leo, E Mungu Mwenyezi, utubariki sisi na sadaka zetu, na ubariki njia zetu na mapito yetu. Uso wako uende pamoja nasi. Wabariki watoto wako waingiapo, wabariki watokapo, tangu sasa na hata milele. Na hiyo damu ya Yesu iliyobeba uhai wa Mungu mwenyewe ikapate kuwafunika watoto wako. Baba, asante kwa sababu unaishi na tena unamiliki na tena unatawala. Wabariki watoto wako saa hii na uso wako uende pamoja nao, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Mungu Mwenyezi aibariki familia yenu. Bwana akupe kibali kama kibali cha Yusufu. Nami nimekubariki upate kubarikiwa daima, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Waliobarikiwa waseme amina kwa makofi mengi. Haleluya. Ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Asubuhi ya leo ni wakati wa kumtolea Bwana dhabihu na sadaka. Wale ambao wameabudu nasi online na wewe ulioko hapa, andaa sadaka yako. Andaa sadaka maalum, sadaka ya family, sadaka ya familia asubuhi ya leo. Na tutaomba sana siku ya Ijumaa kwa ajili ya hiyo family bond. Na Mungu akupe neema ya kushiriki nasi katika Friday prayer ya Ijumaa. Hapa tunaomba wale walioabudu nasi online na kwenye TV wanaweza wakatoa sadaka zao kwenye namba zinazoonekana kwenye screen, lakini wale walioabudu nasi kwa njia ya radio wanaweza wakatoa sadaka yao kwa Tigo Pesa 0675 111 555, 0675 111 555. Lakini pia M-Pesa 0744 145 144, 0744 145 144, na jina litatokea KKKT Kijitonyama. Wapendwa mabibi na mabwana, ninawatakia siku njema. Tunafikia mwisho wa ibada hii ya masifu ya asubuhi, nikiwaomba sana kutumia huduma ya WPO. Kama nilivyosema, namba za simu zinaonekana pale. Kwa wale walioko hapa nchini wanaweza wakapiga namba hizo za simu kama zinavyoonekana, lakini wale walioko ughaibuni wanaweza wakapiga through WhatsApp call, kwa kupitia WhatsApp, na tutaweza kuwaunganisha na rumu yetu ya maombi kwenye madhabahu ya maombi ya masaa 24. Huduma hii inatolewa bure. Na leo pia nimefundisha juu ya family bond, kufanya maombi ya familia, na ninawashukuru kwa kunisikiliza. Mungu awabariki, muwe na siku njema. Tumsifu Yesu Kristo. Praise team hawajafika hata sasa. Basi wakiimba tumtolee Bwana Mungu wetu dhabihu na sadaka. Ninawatakia siku njema.
Kwa mji wa mwangaza hapana usiku, hautapita tena, hapana usiku. Kwa mji wa mwangaza hapana usiku, Litakiwi hapana. Mungu machozi hapo miaka hapana. Oh, yeye Mungu machozi